Na uongozi wa soka nchini Kenya unakabiliwa na uchunguzi baada ya mkataba wa utata wa bima ya mamilioni ya pesa unaohusishwa na mchuano wa Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2025 kuchochea mgogoro ndani ya shirikisho la soka nchini Kenya FKF. Duncan Mutua alikuwepo katika vikao vya bunge hii leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndani ya shirikisho la soka nchini Kenya,
There was an attempted coup while I was away in Kampala.
We have not done any coup. We have just requested our colleagues, especially the three, the president, Abdallah Yusuf, and the acting SG, just to step aside.
Dhoruba inaendelea ikihusishwa na mkataba wa utata wa bima ya mamilioni unaohusishwa na dimba la mwaka 2025 la CHAN.
We are finding some serious issues which tomorrow will definitely bring down this big institution. And people will start asking, Shikanda, you played football, where were you? Mariga, you played football, where were you?
That this is an entirely governance issue. The secretariat is intact.
Rais wa FKF Hussein Mohamed alifika mbele ya kamati ya michezo ya bunge kuelezea maandalizi ya AFCON mwaka 2027, mgogoro unaoendelea kwenye shirikisho hilo na kandarasi tata iliyokabidhiwa kampuni ya bima ya Riskwell.
The NEC is in a very funny situation where collective responsibility is required. But you see, we cannot have collective responsibility when the decisions are unilateral. It is even unfair on our part. And that is why we have gotten where we are.
Mkataba huo unaohusishwa na Riskwell Insurance Brokers Limited, kampuni iliyodaiwa kuwa haikuwa na leseni kutoka kwa mamlaka ya usimamizi wa bima mwaka 2025, na kampuni hiyo ilipewa zabuni hiyo siku 40 kabla ya CHAN, jambo linalozua maswali kuhusu bima hiyo.
In fact, one of them quoted 29 million. Riskwell quoted 42 million. Up to the evaluation stage, Riskwell was not a player in that procurement.
Mgawanyiko umezidi ndani ya shirikisho hilo. Kundi la makamu wa rais McDonald Mariga linadai kwamba wakala huyo hakupitia njia za wazi kupata zabuni hiyo, lakini halilipwa kikamilifu, ikiwa ni licha ya kwamba kulikuwa na bei za chini kutoka kwa kampuni kubwa kama Britam, Old Mutual na Takaful Insurance of Africa ambazo zilitoa bei ya chini sana, baadhi zikizidi shilingi milioni 10 za Kenya.
We are talking about 42 million paid to a company which did not deserve.
FKF did not pay the insurance. It was paid by CAF. So the FKF, the insurance you are referring to was not paid for by FKF. It was not paid by FKF.
So you cannot just say now that FKF did not pay because CAF paid, and the CAF paid from the money that we paid them for hosting rights.
Kamati ya michezo ya bunge imempa rais wa FKF Hussein Mohamed hadi Ijumaa tarehe 8 Mei kuwasilisha nyaraka zote kuhusu mkataba huo wa bima inayohusishwa na mashindano ya CHAN. Duncan Mutua, TV47.